Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, amuonapo mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hayo ni maneno ambayo yapo katika kitabu cha Yohana sura ya 10 aya 11 mpaka 14. Anazungumza Yesu Kristo kwamba kondoo ni mali yake, kwa sababu hiyo yeye ndiyo mchungaji wa wale kondoo na yuko tayari afe ili kondoo wawe salama. Anasema mchungaji wa kondoo, kwa maana yule aliyeajiriwa kuchunga, yule aliyepewa kuchunga kondoo ambao sio wake, akimuona mbwa mwitu anakimbia, anawaacha kondoo waliwe na mbwa mwitu. Mbwa mwitu anawatawanya kondoo, yule anakimbia kwa sababu anapewa tu mshahara. Mambo ya kondoo si kitu kwake, lakini yeye mwenye kondoo zake anasema nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo zangu. Kwa hiyo yeye ni mchungaji wa kondoo zake, yeye ni mwokozi, anaokoa watu wake na dhambi zao, yeye ni mtawala. Hizo kazi zilitajwa na manabii kabla ya ujio wake. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 30 mpaka 31, na pia unaweza ukasoma kwa wakati wako Marko 2:25 pale, Luka 5:30 mpaka 31. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Huyo anasamehe dhambi. Haya maneno Yesu anadhihirisha kwamba kazi yake iliyomleta katika ulimwengu apate kutoa msamaha wa dhambi, wale watendao dhambi wamrudie Mungu, watubu dhambi zao, wapate kuokolewa, waufikie uzima wa milele ambao aliuandaa tayari tangu pale bustanini Edeni kabla baba yetu hajafanya makosa. Narudia 5:30-31, kitabu kile cha Luka 5:30 inasema, ikawa Mafarisayo na waandishi wanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu dhambi ameiona kuwa ni ugonjwa. Anasema ya kwamba mwenye afya yake yuko fiti katika mwili, hana sababu ya kumtafuta daktari, na ushahidi ulio wazi kabisa. Wewe mwenyewe unakumbuka ni wakati gani ulimtafuta daktari. Huku mtafuta daktari ukiwa uko fiti, unajiona kwamba mwili wako hauna shida yoyote, hukutafuta daktari. Ulitafuta daktari ulipoona dalili za homa, kuharisha, kutetemeka na kadhalika na kadhalika, joto kali, ukaanza kutafuta daktari kwa sababu tayari mwili wako una kasoro. Sasa Yesu anasema kwamba wenye dhambi ndio niliowafuata mie, sikuwafuata wenye haki. Hawa wenye dhambi nataka nimekuja kuwafuata niwaokoe, niwaachane na dhambi. Kwa hiyo Yesu kazi yake ni kusamehe dhambi. Hakuna mwingine yoyote aliyesamehe dhambi katika ulimwengu isipokuwa ni Yesu pekee. Kuna malumbano ya kiimani duniani kuhusu Yesu Kristo, na hakuna malumbano yoyote yanayopatikana nje ya Yesu Kristo. Manabii wengi walikwisha kupita, wakina Musa, akina Isaya, akina Ezekieli, akina Danieli, akina Malaki, akina Habakuki, akina Elia na akina Elisha na kadhalika na kadhalika, akina Daudi, Suleiman. Hakuna watu watakaolumbana kwa ajili ya hao. Malumbano yote yatatokana na Yesu Kristo, kwa sababu kwa Yesu Kristo ni mti wa uzima. Pale bustanini tulipata habari kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kulikuwa na mti wa uzima, na ambao matokeo ya ule mti, yani yale yanayotokana na ule mti huitwa matunda. Sasa Adamu alipoambiwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, basi watu asilimia kubwa wana tafsiri zao mbalimbali.
Wengine wanasema ulikuwa uzinzi, wengine wanasema ni matunda kama ilivyo matunda, na pia wengine wanatheoloji wanatuambia kwamba pale kulikuwa na tahadhari ya kujilinda na adui aitwaye Shetani, ndio aliyeitwa mti wa katikati ambao stahili kuliwa. Kwa hiyo Adamu akasikiliza sauti ya Shetani, akaacha maelekezo aliyopewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kile kitendo cha kusikiliza maneno ya Shetani na kufuata maelekezo ya Shetani, hicho ndicho kinachoitwa tunda ambalo Adamu alilila. Baada ya kula hilo tunda, manake baada ya kupokea yale maelekezo kutoka kwa adui Shetani, ndipo dhambi ikawepo ulimwenguni. Lakini ni nani anaweza kumshinda Shetani? Mwanadamu ana uwezo wa kumshinda Shetani. Mahali fulani utaenda kusoma mwenyewe kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12 kuanzia mstari wa 20 na kuendelea mpaka 32 pale Yesu alipokuwa anatoa mapepo, anawaponya watu magonjwa mbalimbali, Wayahudi wakasema ya kwamba huyu hatoi mapepo ila kwa nguvu za Beelzebuli. Beelzebuli ni mkuu wa mashetani, ni shetani aliyokuwa anawaongoza majini na mapepo, ambao mapepo na majini walikuwa wanamtumikia huyo. Sasa anasema huyu hatoi pepo ila kwa nguvu za Beelzebuli. Yesu akasema ya kwamba mtu yoyote anataka kuchukua mali ya nyumba ya mtu lazima awe na nguvu kuliko mwenye nyumba, ili aweze kumkamata mwenye nyumba na kumfunga, ndipo atachukua mali za mwenye nyumba. Lakini kama hana nguvu yoyote, hawezi kuchukua mali ya mwenye nyumba wakati mwenye nyumba ana nguvu. Lazima apatikane mwenye nguvu kuliko mwenye nyumba. Ndipo akawa anatoa ufafanuzi ya kwamba hakuna mwenye nguvu ya kumshinda shetani isipokuwa ni Yesu pekee ndio ana uwezo wa kumshinda shetani. Maana yule akawauliza Wayahudi, kama mimi natoa mapepo kwa nguvu za Beelzebuli, je, watoto wenu wanatoa mapepo kwa nguvu za nani? Watoto wenu hufukuza majini kwa nguvu za nani? Watoto wenu hufukuza majini kwa Beelzebuli huyo huyo au kwa nani? Semeni. Ndipo akawaambia kwamba yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka juu ya vyote katika ulimwengu, na anatupatia sisi uweza aliyokuwa nao, anatupatia sisi pia tutumie nguvu zile ambazo anazo ili tuweze kumshinda adui. Kwa hiyo shetani ana nguvu kwa mwanadamu, mwanadamu anahitaji mwenye nguvu zaidi kuliko shetani ili aweze kumshinda shetani. Shahidi ni wewe mwenyewe. Mkikorofishana wenzako, mkigombana na mkeo, unasema samahani, samahani bwana, mimi shetani alinipitia. Sasa kama shetani alikupitia, mlikubaliana, anakupitiaje usiyekubaliana naye? Hata unapotaka kukutana na mtu mahali fulani, kwenda mahali fulani, mnapoagana naye, bwana nipitie saa 3, nipitie saa ngapi, mnapanga muda wa kukutana, yeye atoke kule aliko akupitie mahali ulipo, alafu muondoke muende safari zenu. Kwa hiyo unaposema samahani bwana, shetani alinipitia, maana yake ulikubaliana naye akupitie ili uyafanye yale uliyoyafanya. Huwezi kupitiwa na shetani usipokubaliana na shetani. Sasa ili usiweze kukubaliana na shetani, unamhitaji Yesu Kristo. Unamhitaji Yesu Kristo akupe nguvu, akupe uwezo wa kumshinda adui anayeitwa shetani. Ndio maana akawaambia Wayahudi, mimi sijaja kumtafuta mwenye haki, nimekuja kuwatafuta wenye dhambi, kwa sababu aliye na afya hana haja ya daktari, isipokuwa mgonjwa ndio atatafuta daktari. Kwa dhambi ni ugonjwa mbaya kuliko hata ule ugonjwa mwingine unaoitwa kansa, ukimwi, malaria na nini, lakini dhambi ni ugonjwa zaidi ya hayo magonjwa yote unayojua wewe. Dhambi, ugonjwa wake, ugonjwa wa dhambi unakufanya uende katika adhabu ya moto milele na milele na milele. Ukimwi unakoma, kansa inakoma, malaria inakoma na magonjwa mengine yote yanakoma, lakini ugonjwa wa dhambi ni wa milele. Yesu anaita ni ugonjwa. Kwa hiyo daktari atatakiwa kumsaidia huyu aliye mgonjwa. Sasa daktari wa magonjwa ya dhambi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa, hii ni sehemu ya kwanza ya somo letu ambalo leo tunaanza nalo, ambalo linaitwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapa tulikuwa tunaeleza kile ambacho Yesu kimemleta katika ulimwengu na namna ambavyo manabii walitabiri huo ujio wake na kazi ambayo anaenda kuifanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hapa tunaishia sehemu ya kwanza ya somo letu ambalo linaitwa mafundisho kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Tumeangalia maneno ya utangulizi ambayo Biblia inasema Mungu alizungumza leo tangu zamani kabla hajatukia, ili atakapotukia tupate kukumbuka, kwa sababu alitutambua kwamba sisi ni wagumu, shingo zetu ni kama chuma, mapaji za nyuso zetu ni kama shaba. Kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya ubishi, ilibidi atangaze mambo ya sasa tangu zamani. Asema nitangazayo mambo ya mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo alitangaza habari za ujio wa Yesu tangu mwanzo, habari za kufa na kufufuka kwa Yesu alitangaza tangu mwanzo. Kwa hiyo pale alipokuwa anatokea, watumishi wa Mungu wanatunukulia maandiko mbalimbali wanapoeleza habari zake tusomapo Biblia. Kama hapa kwanza hapo Mathayo ametunukulia kitabu cha nani? Kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2 ametunukulia. Ukisoma Biblia utakutana na maandiko mbalimbali yanayonukuu yaliyotangulia, na katika somo letu nimenukuu aya zisizopungua 20 zilizotoa matabiri ya kufa na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, na aya zisizopungua 20 katika Agano Jipya zinazoonyesha utimilifu wake. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Usiache kufuatilia sehemu yetu ya pili. Wewe ambaye unatuangalia katika channel yetu ya Pastor Ally Chikawe pale YouTube, ukienda pale YouTube una search Pastor Ally Chikawe utakutana na masomo mbalimbali, na hili likiwa somo mojawapo. Hii sehemu yetu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaenda kuangalia kufa kwake na kufufuka kwake. Hapo tutaangalia matabiri ya kifo na ufufuko, matabiri ya kifo na ufufuko na utimilifu wa maandiko mbalimbali. Lakini kuna watu wanasema hakufa wala kufufuka. Ina maana manabii wote walitudanganya walioeleza habari za kifo chake kabla ya kuzaliwa kwake. Lakini huyu mmoja anayekuja mmoja awe zaidi ya wale wengi ambao walitabiri habari zake. Hiyo tutaenda kuona baadaye, na tukimaliza somo hili tutakuja na lile somo jingine ambalo linasema Isa sio Yesu. Na ukifuatilia haya tunayojifunza hapa, huu nabii ulioko hapa ambao tumeuonyesha, unabii haupatikani kwa Isa, unabii haupatikani kwa mtu yeyote, unabii haupatikani kwa mwingine yeyote isipokuwa unabii ulimhusu Yesu Kristo, maana na utimilifu wake uko wazi katika maandiko matakatifu. Utakapoyaelewa vizuri haya, basi ukisikia habari za mtu yeyote anaitwa kwa jina lolote alafu akafananishwa na huyu tunayemhubiri, utajua kwamba hapa nimetapeliwa. Huyu anayeongea habari za huyo mwingine tapeli wa kiroho kama matapeli wengine walivyo. Ukifuatilia vizuri somo hili utakuwa na uhakika na Yesu yule unayemwamini, utatembea kifua mbele na utakuwa na ujasiri wa kumhubiri huyu Yesu kama watumishi wa Mungu wengine walivyo majasiri. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni kipindi cha maswali na majibu. Kama maswali yapo, basi tutaenda kujibu maswali. Kama swali ni gumu, tutatafuta majibu, sio lazima lijibiwe leo. Tutatafuta majibu yaliyo sahihi kutokana na swali ambalo tutaulizwa. Nimeshajibu lile swali linalosema ya kwamba mbona wengine wanafunga kwa lazima, wengine hawafungi. Hilo nimeshalijibu na nimeshatoa ufafanuzi mzuri tu ambao hauna shaka. Ufafanuzi huo ninajiamini kwa 200% kwa sababu ni mambo ya kweli na hakika, yale yote ambayo nimekueleza kwa majibu ya swali hilo, kwa nini wafunge kwa lazima, wengine wasifunge. Sasa tutaendelea kupokea maswali na namba zangu za simu kama utakuwa unahitaji kwenda kuuliza tena. Namba zangu za simu ni 0693 170 266, 0693 170 266 na 0718 455563, 0718 455563. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki. Naona hakuna swali lolote. Basi tutaenda kuendelea na kipindi kingine cha maombi.